Now, jambo, ya? Kuna mambo moja imenikasirisha sana wakati kijana mwenzangu anadhulumiwa, lazima niongee. Sikuwa nataka kuongea, lakini juu inahusu kijana mwenzangu lazima niongee. Ya? Kuna huyu rafiki yangu, a very long time friend, anaitwa Sammy Kioko. Sammy Kioko nilimjua zamani sana, akianza polepole akakuja akakuwa comedian. Sammy Kioko amegrow, Mungu akambariki. Sammy Kioko amefungua biashara mbili tatu, amefungua biashara ya nguo na pia alikuwa na kampuni anafanya mambo zingine. So Sammy Kioko amefanya biashara na County Government of Machakos. Yeah? County Government of Machakos imekataa kulipa Sammy Kioko baada ya Sammy Kioko kufanya biashara, biashara ikaisha. Imelazimu Sammy Kioko kufunga zile duka mbili alikuwa amefungua. Yeah? Sammy Kioko anadai County Government of Machakos 19 million. Sammy Kioko ni kijana mdogo, hajafika hata 40 years. Sasa County Government of Machakos inang'ang'ana kumpress down asiunuke. That's very wrong. Yeah? Governor Wavinya. Then sahi, okay, wacha niingize siasa kidogo. Kalonzo anataka kuwa president. Wavinya, Governor Wavinya is a close ally of Kalonzo. Mbona Kalonzo asiintervene, ambie Wavinya unaniharibia kura, huyu ni kijana na kwa serikali ile napanga kuunda nikishinda 2027 uchaguzi, nataka ni support vijana. Ili kusupport vijana ama ni kuangusha? I think pia Kalonzo anafaa intervene. Sammy Kioko ni comedian anajulikana kutoka hiyo side ya Ukambani, but watu wataki kuongea because ni kijana anadai haki yake, because it's a si mtoto wa fulani. Sammy Kioko wazazi wake wajulikani. That's why Sammy Kioko anazungushwa na pesa yake. Ingekuwa Sammy Kioko wazazi wake wanajulikana, trust me, Sammy Kioko angekuwa shalipwa. But sasa because he's a son of nobody, hakuna mtu anataka kuongea. Narudi pia kwa wasanii wale wako like za kina MC Jesse. Sammy Kioko mnamjua, mmekuwa naye kwa Churchill Show. None of you is talking. Mnaogopa mtanyimwa biashara na County Government of Machakos. Obinna, Sammy Kioko ni kijana mwenzako, uko na Obinna TV, influence. Influence, pigeni kelele kwa media. Huyu ni kijana mwenzetu ananyanyaswa bana. Wacheni, the only person on akiongea ni Tom Daktari. Sammy Kioko ako na mgonjwa amefanyiwa operation ya kwanza, anafaa ndio operation ya pili. Sammy Kioko anaenda kulipa na nini? Kama County Government of Machakos itaki kumlipa. Governor Wavinya, shame on you. Hiyo si kuinua vijana, hiyo ni kupress vijana chini. That's very wrong. Sammy Kioko ni kama mtoto wako. Yeah? Wacheni bana. Hii sasa, what's the difference? Sasa mnauza sera gani kama tayari hamjachukua serikali na tayari mnakandamiza vijana? So siku ile mtachukua serikali, vijana mtatetea vijana ama ndo mtawafinya zaidi? Kama hiyo serikali yako ndogo ya County Government of Machakos saa hii imefinyilia kijana chini, ule anajaribu kujiinua akuwe mtu wa maana kwa society, amtaki kumlipa na amefanya kazi na pesa zake zile ametafuta kwa show zake. Shame on you, Governor Wavinya. Shame on you, Government of Machakos. Wacheni bana. Hiyo si ungwana. Hiyo si ungwana. Bado narudia, if Wavinya is a close ally of Kalonzo, hii mambo iko online na Kalonzo huja intervene, na wakati una campaign unasema utasaidia vijana, saidia Sammy Kioko apate pesa zake. Kama si hivyo, tuseme tu pia wewe ukichukua serikali unakuja kuumiza vijana. That's very wrong. Wavinya, County Government of Machakos, style up. Style up. Vijana wameamua wataki mambo mingi, vijana wameamua wanataka kupata pesa halali. Sasa nyinyi mumeamua muwarudishe tu kufanya vitu mbaya mbaya huko. That's very wrong. Yeah? Shame on you.